Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, Hamisa Mobetto pamoja na Mpoki. Juma Lokole bana amepata ile video ambayo Mpoki alikuwa anaongea akiwa kwenye kipindi akijaribu kutoa kodi ambayo inamhusu Hamisa Mobetto na mtoto wake. Na Juma Lokole anakuambia huu mjadala ni mzito sana, huu mjadala ni mzito sana. Ni video ambayo kikweli watu wanasema kwamba Hamisa alijihisi tu kwa sababu aliongelea vitu vingi, aliongea mambo ya video vixen, lakini kwa haraka haraka tu mtu yeyote ukisikiza tu ile kodi unajua analengwa ni nani, kwa sababu amezaa huyu mwanamke asivyo alikuwa ni video vixen, siku hizi anaimba, amezaa na msanii mara nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli ukisikiza tu unajua kwamba alikuwa analengwa ni nani. Kwa Hamisa alijua moja kwa moja hapa jamaa ananilenga mimi, na akabidi aandike ule ujumbe. Sasa Juma Lokole naye pia ameamua kuchukua ule ujumbe, ile video sauti ya video ambayo ikimuonyesha Mpoki akiwa anaongea hiyo code, na akaja kuweka kwenye akapost kwenye page yake ya Instagram. Mtu angalie kwanza hiyo video. Kama unataka kuangalia, unasikia kabisa jamaa anavyoongea hapo. Kiukweli Hamisa akaguswa na hicho kitu. Juma Lokole akasema kwamba huu mjadala ni mzito sana kwa kweli, wa Mbeya. Huu mjadala ni mzito sana. Huyu akaja akasema kwamba sasa hapo katajwa wapi? Zaidi ya yeye ndo kataka kuaminisha watu kuwa alikuwa anazungumziwa yeye. Mavideo vixen ni wangapi waliofunga ndoa juzi? Si ni wengi? Angenyamaza lingepita kimya kimya kwa niaba ya mtoto wake. Sijasikia jina likitajwa hapo. Wanasema kwamba video vixen yupi wa Bongo ana watoto wawili na ana followers zaidi ya milioni 9. Hemu acheni ujinga. Unamtetea vitu gani wakati kamtaja hapo? Wanasema labda angenyamaza tu yapite. Wanasema kikubwa hakutajwa jina, mangapi yanatokea watu wananyamaza kuepusha tabu. Angalia toka amemjibu watu wanafyokonyoa kila kukicha, wanatafuta sababu tu. Wanasema ya baby, wanasema ya baby ndo alichosema kutokuwapa watu cha kuandika. Wanasema hapana mpenzi, maumivu mtu akikuingilia mambo yako alafu kuna vitu unajua kabisa hapa ni mimi ananisema, lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo yeye alijisikia vibaya kwa sababu kasemwa kitu ambacho si kizuri. Wasema namuomba Mungu amjalie huyu mtoto awe mtu mkubwa sana Tanzania. Hii familia ya Watandale iwajalie maisha marefu sana ili waje wamuone huyu kijana. Huenda huyu Mpoki ametumwa na hii familia, maana mimi huwa siamini kabisa. Wasema Tanzania ni nchi ambayo unaweza ushangae ukiamka asubuhi wakwambie umezaa na Mandonga, mtu kazi, akati hata Mandonga humjui, kisa tu mwanao anapua kama honi ya guta. Wasema Hamisa povu la mtoka na hajatajwa, ndo ajue kalima is the beach, kuingilia mahusiano ya watu leo hii aibu. Mtoto huyo si wa Simba, hafanani hata kidogo, na Mungu anazidi kumuumbua taratibu. Wasema anachojua mimi, muache Hamisa wa watu na watoto wake, hajamuomba mtu pesa ya kula, na kama hao wanaojifanya kurogwa, kila mtu analoga upande wake. Kwa hiyo hamna cha ajabu hapo, karogwa mtume, wewe ni nani mpaka usirogwe? Nyie mnajifanya kumind mkirogwa, mkiona hivyo sio watohaji, ndio maana mnarogwa. Mwasi kwamba na wewe Juma, mbona unakuza haya mambo hivi? Hamisa kuna sehemu alishawahi kuwalilia humu Insta kuomba msaada kwa mtoto wake. Mbona mdada anajituma na ako bize na maisha yake, anajilelea watoto wake. Mko bize watu wazima, mnambulu, mnamtukana mtoto mdogo. Aisee, sijapenda, mwacheni malaika. Wasema nikikumbuka T waliposti hadi DNA fake, sijui walitoa wapi. Mamae, leo game imechange, umepaniki. Kumbe huwa mnajua kuwa mtoto anauma, kalima haiko hapa hapa tu. Wasema ndio mwambie mtoto komwe kama kijiko cha chai na matege kama mikono ya ndoo, sijapenda kwa kweli. Wanasema kwamba Juma una hasira kwa vile hujapelekwa Qatar. Wanasema hii nchi ya chen tu unaweza kubadilishiwa baba na utu uzima wako huu, kama Munda alivyobadilishiwa babake ukubwani kabisa uzeeni, akabadilishiwa babake na akawa sio tena Mzee Abdul. Wanasema kwamba eti leo hii aachwe mtoto wa miaka hiyo, nyie timu nyumbu na Pugi na mabosi wenu Mkisema kuwa Tiffah ni Nillan na Tiffah na Nillan si wa Mondi, tangu hata hawajazaliwa mpaka kazaliwa mlikuwa hamlijui hilo kuwa mtoto malaika asiwekwe mdomoni. Leo hii mnaanza kulialia, acheni ujinga. Sisi kwetu ni pambe tu, tunafurahia. Unasema kwamba Hamisa siku zote anabeba. Okay. Unasema kwamba walani wakulani siwaoni huruma hata chembe ya punje ya haradani. Pugi kayataka mwenyewe kulazimisha penzi kwa Diamond. Mondi alikuwa mpendi, ila alikuwa anamuonea huruma kwa jinsi alivyokuwa anampenda, afanyeje? Unakumbuka alikiri kwa Mondi kwa mdomo wake kuwa alienda kwa mganga ili Diamond ampende, na alimsikiliza mama yake kwa lolote. Huyo mtoto sio wa Mondi, alitaka hela tu mpaka kumpeleka mahakamani. Mnakumbuka walivyokuwa, kumbe mbuzi mwenye kwenye gunia. Sasa hivi amemkuta, hali imekuwa mbaya kwa upande wake. Mnamhurumia nini? Mimi siwezi kumhurumia hata kidogo. Nasema Hamisa yuko zake anampanga Mange Kimambi huko mle vichambo, atafute faili la Mpoki na Dina Milozi wachambane vya hatari. Nasema ni mwezi mpya bado tu, lakini Insta imechachuka, mambo ni hatari, pole yake, lakini kataka mwenyewe. Nasema mimi ni daktari, umri wa miaka 32, napatikana Mabibo, dini yangu ni Muislamu, nahitaji mke au Muislamu pia. Wasema tunamalizana hapa hapa duniani, kwa Mungu ni kuhesabiwa, uliyataka mwenyewe Hamisa Mobetto. Sisi hatuna huruma na wewe kabisa. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.